Mashindano ya Samia Cup 2025 yanayofanyika katika uwanja wa Machava uliopo Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam yameendelea tena leo baada ya kuzikutanisha timu ya Tandika United kutoka maeneo ya Tandika Temeke na timu ya Chamaluba FC inayotoka maeneo ya Mikwambe Kigamboni. Matokeo ya mchezo hadi dakika 90 za mwamuzi zinatamatika, timu ya Tandika United ilitoka uwanjani kifua mbele kwa mabao 3-1. Katika mchezo huo upande wa wapinzani timu ya Chamaluba, mwalimu alizungumza na kusema kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, hasa akimtuhumu mwamuzi kuchezesha ndivyo sivyo, lakini hali ya mchezo na maamuzi ya mwamuzi ni kwamba timu ya Tandika iliibuka na ushindi huo wa mabao 3. Zaidi tuangalie mchezo mzima ulivyokuwa.
Shavu la kulia la Dube na bado akaenda kujibu, shughuli inakuwa nzito.
Mashabiki walijitokeza kwenye uwanja huu wa Lake Tanganyika ni wengi kweli kweli. Mashujaa wakijitokeza kwa wingi, lakini wananchi kama kawaida yao. Hiki ni kundi maarufu sana cha ushangiliaji cha Mashujaa. Mechi zote za nyumbani lazima waone, wakijiita makomando vipenzi. Shomari Lawi Dube anajipoza. Hawa ni wale ambao wanaambiwa ilipo tupo, hawakosekani kwenye michezo ya Yanga. Hii inaleta chachu pia kwa mashabiki wengine wa mikoani na wenyewe kujitokeza. Mashujaa 0 Yanga 0, 20 dakika zipo. Lake Tanganyika ndio uwanja NBC Premier League. Ibrahim Ahmed Mohamed, Adam Zakaria rusha mbele kule, tafuta Lianga anakataa jo, lakini hata hivyo tayari offside. Ameiona ile Sande Komba kutoka Kilimanjaro, mwamuzi msaidizi nambari 2 anautoa nje ule mpira Jafari Kibaya. Mzize tena, Mzize, free kick wakipata Yanga, alikataa ile mbegu. 2:20 na upite tukiwepesi huku. Pacome Pedro nao kule, ingiza ndani Boka, target ilikuwa sawa sawa kwa Mzize, alikuwa kwenye njia ile Shadrack Isaka Boka, ikafika kwenye kichwa kile cha Mzize, lakini mpira umepaa juu ya lango, goal kick. Abdul Malik kwa ni miwili kwa minne mpira sasa, takwimu zikizidi kuongezeka kadiri muda unapozidi kwenda mbele.